Kwa ajili ya wakati mwingine mzuri. Ninakushukuru sana kwa nafasi nyingine. Ni siku ya kwanza ya mwaka 2026. Umetupa neema ya kuwakilisha wenzetu na tukafika hapa Bwana. Hili ni neno la kwanza ambalo Mungu anasema nasi katika mwaka huu. Roho Mtakatifu, naomba lifanyike msingi katika yote yaliyo mbele yetu. Kuna kichwa kinachosema mwaka mpya na mtu mpya. Hebu sema mwaka mpya na mtu mpya.
Mwaka mpya na mtu mpya.
Mwambie jirani yako mwaka mpya na mtu mpya.
Mwaka mpya na mtu
Amen. Tusome Injili ya Luka sura ya 5. Tusome mistari minne ya tosha. Luka sura ya 5 mstari wa 36 hadi mstari wa 39. Ujumbe wetu unasema mwaka mpya na mtu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Luka sura ya 5 mstari wa 36 hadi mstari wa 39 pale mwisho. Biblia inasema hivi: akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akiitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Yesu ametoa mfano huu, mithali. Walikuwa wanawalaumu wanafunzi wake Yesu, mbona wanafunzi wako hawafungi? Wanafunzi wa Yohana wanafunga, Mafarisayo wanafunga, lakini wanafunzi wako Yesu wanakula tu, hawafungi. Kwa nini wanafunzi wako wako hivyo? Yesu akawaambia, mtu aliyealikwa kwenye harusi hafungi, kwa sababu pale kuna vinono vimewekwa pale. Kwenye harusi unapenda umefunga? Hatuendi katika kufunga, si ndio? Tunakwenda kula kwenye karamu, kwenye sherehe. Kwa hiyo akasema, mimi ndio bwana harusi, niko pamoja na hawa, hawawezi kufunga, lakini utakuja wakati watafunga. Hawa watu waliona mambo haya ni mageni, ni mageni kwao, ni mazito kwao, hawawezi kuyapokea. Kwa nini hawafungi kama taratibu za wengine? Lakini kumbe ilikuwa ni huduma mpya, ni kitu kipya. Yesu apewe sifa. Kilishindwa kuingia ndani ya mioyo yao, walishika yale yale mapokeo ya zamani. Hii habari ya kutokufunga, kwa sababu wapo na bwana harusi kama Mungu kwao. Kwa hiyo kulipokea ili neno, kupokea huduma ya Yesu ikawa ngumu, kwa sababu walikuwa wanapinga hao Mafarisayo. Yesu apewe sifa. Ndiye alikuwa anawasema wao, walikuwa wanampinga, akifanya muujiza siku ya Sabato wanampinga, kila kitu wanampinga, wanauliza maswali ya kumtega ili kumpinga. Hawataki kupokea huduma mpya aliyoisema Mungu, aliyoileta Mungu, wokovu aliyoleta Mungu, waliusukumia mbali. Wao wakang'ang'ania mambo yao ya Torati yale yale, wakati Torati ilimsema Yesu kwamba atakuja, msikieni huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo walibaki na hali ya zamani, hali ile ya Torati ya kushika sheria, walibaki nayo hiyo hiyo tu. Lakini Yesu alikuwa ameleta kitu kipya, kikashindwa kuingia ndani ya Mafarisayo kwa sababu walibaki kwenye hali ya Torati, hali ya zamani. Kwa hiyo hawakuweza kumpokea Yesu wala kukubali huduma yake. Matokeo yake waliokosa wokovu, walikosa uzima, kwa sababu hawakutaka kuwa wapya, walibaki kuwa katika hali ya zamani ile ile ya Torati. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo Yesu akatoa mfano huu, Wameshonelea hawa viraka, wengine hawajui. Sasa hivi unaleshona viraka, kulikuwa kuna kitu kinaitwa viraka. Bwana Yesu sana.
Amen.
Walivaa viraka. Nani aliyevaa viraka hapa? Tusimulie. Inakuwaje viraka? Eh, umevaa sana viraka. Eh, sema inakuwaje viraka? Wasimulie, wengine hawajui viraka. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Viraka, mimi nakumbuka panya alikula nguo yangu. Nguo ilikuwa ni mpya bado, yaani kwa mfano kama eneo kama hili hapa linatoboka. Kwa hiyo unachukua kipande cha nguo kingine unapeleka kwa fundi, anakishonea kwa ndani, anazungushia hivi, kwa hiyo kinaonekana kama hicho ndio kinaitwa kiraka.
Yeah. Viraka. Si ndio? Leo umevaa. Umevaa sana. Leo piga suti mzee anasema umevaa sana viraka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uliozaliwa karibuni kabla ya viraka ndio unakuwa hivyo kama ulivyosimuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unasiba. Sasa nguo ni mpya, anachokisema Yesu, nguo ni mpya. Kipande, yani kipande unachotaka kukizibia ni kipya, nguo mpya ndio unakata kipande kwenye nguo mpya. Alafu unakwenda kuziba kwenye nguo iliyochoka, nguo kuukuu. Italingana? Halilingani, si ndio? Na unaposhona unakuta unazidi tobo lile linazidi kuwa kubwa kwa sababu nguo imeoza. Ukichukua nguo mpya kuzibia nguo iliyooza, manake itazidi tu kutatuka, wala haitakuwa imara, kwa sababu kipande cha kuzibia ni kipya, lakini ile nguo imechoka, imeoza, imechoka sana. Sasa unapozibia hiyo kitu, wanasema Yesu anasema hakiwezekani kupendeza wala hakitadumu hiko kiraka. Unaweza saidia sana, kwa sababu lile vazi ni kuukuu, kiraka ni kipya. Havilingani vitu hivyo viwili, kuziba na lile vazi likaendelea kuwa zuri, likaendelea kupona, haiwezekani, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu kipya na kuna kitu cha zamani. Kwa hiyo kama ni vazi jipya unakuwa umeliharibu, yaani pale umeharibu hilo vazi jipya, halitaenda kufanya kitu chochote kizuri kule kwenye vazi kuukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akatoa mfano huo, ni kama vile mambo makuukuu, mambo ya zamani, mambo makuukuu. Sasa yale mambo makuukuu ukileta kwenye, ukiyachukua mambo mapya ukayachanganya na mambo makuukuu, mambo mapya na mambo ya zamani ukayachanganya, haitawezekana kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mapya yakae kikipya kikiupya, na mambo ya zamani yakae hivyo hivyo kizamani, hayachanganyiki haya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa mfano mwingine akasema, haiwezekani divai mpya ukaweka kwenye viriba vikuukuu. Divai huwa mpya inakuwa bado haina gesi. Sasa kiriba kikuukuu ni mfuko wa ngozi ulishawekwa divai ambayo haina gesi, ukawekwa dalimu, baadaye ile ikachemka ikatanua kile kiriba. Kiriba kilivyoonekana kimetanua ni kigumu kama mti, wanamimina ile divai. Wakimimina divai, kiriba kinabaki kigumu vile vile, kimetanuka mpaka mwisho wake. Sasa wewe ukiweka divai mpya mle tena, ikianza kuchemka gesi tena, na kile kilichotanuka kikafika mwisho, na wewe uliweka divai mpya na ile ilianza kuweka gesi tena, matokeo yake kile kiriba kitashindwa kuvumilia, kitapasuka, maana kilishafika mwisho wake. Kwa hiyo kinahitaji kiwekwe sawa, au divai iwekwe kwenye kiriba kipya. Bwana Yesu apewe sifa. Ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yesu alivizungumza akiwa na mfano ambao unaweza kusaidia hata mimi na wewe. Bwana ametupa mwaka mpya, si ndio? Ametupa mwaka mpya. Tulikuwa na mwaka wa zamani 2025 umeshapita. Sasa mwaka mpya unakuja na baraka mpya, unakuja na uamsho mpya, kunakuja na mambo mapya. Sasa na sisi tukibaki kuwa na vile vile.
Mpya na mtu kubaki kuwa mpya. Mtu akiwa mpya anaweza kupokea baraka za mwaka mpya. Mtu akibaki na hali ya zamani basi zikija baraka mpya, naizungumzia ile hali ya zamani ambayo si njema. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tamani hali mpya katika mambo yote ya rohoni na ya mwilini. Si kwamba nilikuwa na uwezo wa kuomba dakika 10 mwaka jana, kwa hiyo tamani sasa uwezo mwingine mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Tamani hali nyingine mpya, tamani uimbaji mpya, tamani utumishi mpya, ili baraka mpya ziingie ndani mwako. Ukiingiza baraka mpya na hali ya kuchoka uliyotoka nayo 2025, wakati baraka mpya zinazokuja, uamsho mpya unaokuja, utakukuta wewe tayari umeshakauka. Bwana Yesu asaidie sana. Kile kiriba kilikuwa kikishamiminwa divai, kimebaki kigumu. Kwanza kinalowanishwa kwenye maji, vumbi linatoka na takataka na kila kitu, tangu mle ndani unatoka, linalowanishwa katika maji. Baada ya kutoka katika maji, kinapakwa mafuta ya mzeituni, kinapakwa mafuta. Kikipakwa mafuta, ile ngozi inabaki inakuwa tepetepe, yaani inakuwa haijasimama, haijavimba, inakuwa imelegea. Ukiiweka kwenye beseni inalala hivi kama ngozi unavyoiona ngozi mbichi, inabaki kuwa na ubichi, ubichi unakuja tena. Sasa ukiweka tena divai mpya, bado kiriba kina uwezo wa kutanuka vyovyote kiupya tena. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna utumishi tuliufanya mwaka jana, ulitumika sana, ulimtumikia Mungu sana. Gesi, mapito magumu mengi ulikutana nayo, ukatumika mpaka mwisho wa mwaka, ukavimba, ukafika mwisho wako. Sasa unaanza mwaka mpya, hapo lazima mchakato uanze. Kwanza ukubali kulowanishwa katika maji. Maji ni neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta ya mzeituni hapo ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anakuweka sawa upya kwa ajili ya baraka za 2026. Maana 25 ulitumika, ulitumika, uliimba, ulikuja ibadani sana, ulimtolea Mungu sana, uliweza kutoa michango mingi sana, ulitoa sana chakula, tulikula mwaka jana chakula ya siku ya Krismasi, tulikula siku gani ya watoto, tulikula siku ya wamama, yote ulifanya wewe. Kiriba kimetanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo mwenzako wewe kiriba umetanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize, je, tunaweza kuweka baraka zingine mpya tena? Mwambie tunaweza kuweka baraka mpya tena. Mwambie tunaweza kuchangisha michango tena. Utatoa wewe, muulize utatoa wewe, utatoka huko ulikutanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu aje tena akulowanishe, yaani ufike mahali uone kabisa kwamba ninaweza kufanya tena, kuanza tena, yaani naona ndio kama nataka nianze. Hata huko nyuma kama nilifanya, wala sijachoka, bado nasikia kwenda kwa vijana, nasikia kwenda kwa wamama, nasikia kwenda kwa waimbaji, nasikia kuhudhuria chama changu, au sisi nimehudhuria sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja akasema, bwana, twendeni tukaombe sana, tukaombe zamu yenu vijana. Sisi tumeomba sana tangu tukiwa vijana hivi. Tulikuwa tunaenda milimani tunaomba, hii zamu yenu sasa, wakati wenu, sisi tumefanya sana. Huyu ametanuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Uliza mwenzako, hujatanuka wewe, wewe hujatanuka. Mwambie unaweza kuiendea 2026 wewe ukaimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Muulize au umeimba sana, au umeimba sana wewe. Muulize au umeimba sana. Mwambie umemtumikia Mungu sana.
Mtumikia Mungu sana.
Ukimwona mtu anasema nimetumika sana, nimefanya sana, ujue amevimba tayari, anahitaji kulowanishwa na kupakwa mafuta kwa ajili ya baraka zingine mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huu mwaka mpya kuna vitu Mungu anataka kuvifanya vipya na atafanya na watu. Mungu afanye na malaika. Malaika wanatumwa tu, wanaenda kulinda, wanafanya vile wanavyoagizwa, lakini mambo ya hapa duniani Mungu anafanya na wewe. Yeye anatuma watu, watu ni wewe. Sasa kama mwaka jana umefanya sana na umevimba kweli, ulitumika sana, sasa ni wakati wa kutaka kujifanya uwe mpya. Ni kuchukua huo mchakato kwamba natamani niwe mpya ili nipokee baraka mpya. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana kuchoka kupo. Ndio maana Bwana akasema atatupatia nguvu mpya, maanake zinaisha. Kuchoka kuna kuwepo, vijana watachoka, watazimia, lakini wale mngojea Bwana watapata nguvu mpya. Kuna kuchoka, kuna kuzimia. Yakini mwaka jana mtu alitumika mpaka amezimia, mwaka jana mtu alihudumu mpaka amezimia. Kuzimia ndio hilo, ulikuwa humuoni kwenye chama, humuoni kwenye maagano, jioni sije humuoni, huyo mtu alishachoka. Sasa baraka mpya zinazokuja za mwaka huu 2026, je, tunaweza kwenda nazo katika hali ile ya kuchoka? Hatutaweza. Jibu ni hilo. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atufanye kuwa wapya ili tuenende na mwaka mpya na baraka alizoziandaa mwaka mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna michango ya Injili, kuna mikutano ya Injili, sio ya mwaka jana, ya mwaka huu. Lakini kama tulichoka kwa mikutano, tulichoka kuiandaa mikutano, hapa hatutaweza kupokea tena baraka mpya. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atulowanishe, aturudishe tena, ili tuweze kuwa watu wapya tena kwa ajili ya baraka zilizo ndani ya mwaka huu 2026. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe sana Bwana. Na tusiwe vazi kuukuu. Mwambie mwenzako usiwe vazi kuukuu. Mwambie 26 uwe vazi jipya. Mwambie mambo ya kuzibaziba viraka hayapo mwaka huu. Mwambie mambo ya kuzibaziba viraka hayapo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuzibaziba viraka ni yale mambo ya kawaida tu. Na leo nilitaka niwaseme, lakini unajua wamesogea mbele leo, wamekuja kujaza huko. Sijui kwa nini. Hebu sema niwaseme na mimi mnawahi. Sasa hata kuwasema kipo kwa sababu mfanye, lakini mnipigie makofi kwa sababu hiyo ndio mambo ya viraka. Yaani ndio viraka hiyo. Hivyo ndio viraka. Kila siku waambiwe, sogea, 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 wewe ibadani, wewe bwana, hiyo ni viraka. Mwambie mwenzako viraka tuvitaki mwaka huu. Tunataka vazi jipya. Mwambie viraka mwaka huu tuvitaki. Mwambie tumiana message njoo kwenye chama, mwambie hayo mambo ya viraka, mwambie hayo mambo ya viraka, hayo viraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka vazi jipya tu, mambo ya viraka viraka tunaacha pembeni, mambo ya kusukuma sukuma hivyo ni viraka. Wewe mwimbaji unajijua, asikuite mtu njoo imbe, njoo imbe, hapana. Hayo ni mambo ya viraka. Mwaka huu ni mwendo wa vazi jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunataka baraka, baraka mpya. Bwana anaziachilia kila mwaka, kuna baraka zake. Bwana Yesu apewe sifa. Namna alivyotumia Mungu alivyokutumia mwaka jana sivyo atakavyokutumia mwaka huu. Mwaka huu anakutumia kivingine. Yeye Mungu haishiwi, ana njia nyingi na mipango mingi. Kwa hiyo andaa moyo wako kwa upya. Bwana Yesu apewe sifa. Mwachie Roho Mtakatifu akulowanishe ili uweze kuenenda na baraka za mwaka mpya. Wewe divai mpya, yaani ni baraka mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Kiriba ndio mtu, ndio mimi, ndio wewe. Sisi ni viriba kwa ajili ya kutunzia baraka. Mungu anatutumia kama vyombo. Sasa lazima tufike mahali tukubali kupokea baraka mpya. Tunawezaje tusiwe na hali zile zile za zamani? Tamani kuwa mtu mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Vile ambavyo mwaka jana ulitumika yatosha. Vile ambavyo mwaka jana ulishindwa, usikubali kuwa katika hali ya kushindwa kwa mwaka jana, kuchoka kwa mwaka jana, usikubali. Tamani sasa uwe mpya, mwambie Bwana, natamani kufanya kwa upya, yaani kila kitu kwa upya, hata nyumbani mwako kwa upya, kafanye mambo nyumbani kwa upya. Bwana Yesu apewe sifa. Usafi nyumbani kwa upya, si ndio? Mapishi nyumbani kwa upya, vile vile nilipokuwa nakoroga bamia na nyanya, nyanya na kulia, bamia kushoto, kitunguu katikati, hoho inatangulia mbele. Sasa tengeneza mambo mapya nyumbani, malezi ya watoto mapya, kila kitu fanya kipya, mahusiano yako na Mungu mapya. Ulikuwa huna ratiba ya maombi nyumbani, weka upya, fanya kila kitu kwa upya. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kwa upya. Mimi huwa sijali kwenye maombi ya jioni, yaani hilo ni vazi kuukuu, hilo ni vazi kuukuu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa fanya kitu.
Kwa mpya, tamani hivyo. Ndio maana Biblia inasema mstari wa 38 tumesoma hapo mwisho, unasema sharti. Hebu sharti ni maana yake nini? Unaposema sharti, sharti maana yake nini?
Lazima.
Nini kwa sharti?
Lazima.
Eh? Sharti ni lazima, si ndio? Sasa mstari wa 38 anasema lakini divai mpya lazima kutiwa katika viriba, si ndio? Maana yake kusema hivyo, si ndio? Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Sasa mwaka mpya, baraka za mwaka mpya 2026 lazima zikae ndani ya moyo mpya, ya mtu mpya. Ndio maana yake hapa, si ndio? Lazima baraka za mwaka huu zikae ndani ya mtu mpya. Kama zikikaa ndani ya mtu wa zamani, hizo baraka zitaharibika, hazitaweza kufanikiwa. Aliyoyakusudia Mungu hayatafanikiwa, sababu yamekaa ndani ya mtu ambaye sio mpya. Sasa huu upya tunauchukua katika maeneo yote ya kiroho. Tamani kuwa mpya, ili baraka za mwaka huu ziingie katika mtu mpya. Ndiyo kusudi la Mungu kwamba sharti, yani lazima baraka za mwaka huu mpya ziingie ndani ya mtu mpya. Sasa wewe tamani kuwa mtu mpya. Roho Mtakatifu yupo, mwambie nilowanishe, nilowanishe, ondoa ugumu, ondoa ule ukavu, ondoa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu lipo linaosha. Biblia inasema watakase kwa hiyo kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Yohana 17:17. Neno la Mungu linatakasa. Unapolisoma linatakasa, unaposikia linatakasa, unapohubiri, hata wewe mwenyewe unapohubiri linakutakasa hapo hapo unapohubiri. Neno la Mungu ndio lipo hivyo, linakutakasa. Ukilisikia kwenye simu, kwenye redio, linakutakasa. Kwa hiyo liachie neno, liachie neno sana, litakutakasa, litaondoa kila takataka. Alafu mwambie Roho Mtakatifu, nilowanishe, nilowanishe. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye atakupaka mafuta mengine mabichi, mafuta mabichi, mafuta mapya, utakuwa umeelekea, uko tayari kwa baraka mpya. Kwa hiyo ni wakati mwingine tena wa kumwambia Bwana atusaidie. Mwaka jana tulitumika, tumebaki kwa viriba vigugu. Sasa Mungu atusaidie, atulowanishe. Baraka zilizoko ndani ya mwaka huu ni nyingi, hata mapito ya mwaka huu tofauti na yale mwaka jana. Tunahitaji Bwana atulowanishe, atufanye wapya, tuendane na mwaka mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu naomba usimame, tuendane na mwaka mpya, tuendane na mwaka mpya. Mwaka mpya na mtu mpya. Ni mtu gani? Ni yule ambaye